Kuita nani?
Naniita Mr. Major.
Mr. Major.
Yeah.
Kutoka mtaa gani?
Niko mtaa wa Kisauni.
Mtaa wa Kisauni.
Huko Juda.
Uko Junda.
Yeah.
Safi. Ni tabia gani yenye upendi kabisa kwenye nyumba za kupangisha?
Tabia za nyumba za kupangisha saa hizi zimeleta lawama sana ya maisha vile iko juu. Ukiingia kila pangaji pale anataka kuona umeingia vipi, mara saa zingine umelemewa, wanataka kuona umelemewa, mtoto hajaenda shule, so anapaki na maneno pale. So nyumba ya kupangisha ina challenge sana wakati
Watu wakupenda kufuatilia mambo ya watu.
ya hivyo, tabia mbaya kabisa.
Tabia mbaya na kukera.
Inanikera sana.
Safi sana kakangu, ashaisikia. Alright, inakuwaje kakangu?
Ay, poa kabisa mabrother, naambie.
Sio fresh sana, wanakuita nani?
Mi naitwa Shaimon Anwar Salim Mbarak.
Sio kutoka mtaa gani?
Mi natokea Spaki hapa mjini hapa.
Tabia gani yenye uipendi kabisa kwenye nyumba za kupangisha?
Tabia ambayo siipendi kwenye nyumba za kupangisha, ya kwanza, ziko tabia nyingi, lakini ya kwanza ni tabia ukiwa chooni mtu anakugongea mlango. Hiyo ndo tabia siipendi ya kwanza. Na tabia nyingine ambayo siipendi, yani majirani kubishiana milango, umepumzika nyumbani, pengine mtu anakubishia mlango anakuuliza kuhusu chumvi, kuhusu sijui kitunguu kidogo nini, hizo pia sisipendi.
Pengine uko na mtoto wako pale amezi.
Untulia mwenyewe wala si wajua tena kuna time huwa za happiness ya jamaa, wasikia mlango umebishwa, jamaa nakurusha mastimu ukifungua, oh, vipi bro, nisaidie na chumvi kidogo. Hiyo ni tabia mbaya sana hiyo.
Sana sana. Na kwaje brother?
Safi sana bro.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Ashraf kutoka Majengo.
Kutoka mtaa gani? Kutoka Majengo.
Ah.
Majengo Kanamayo, Majengo hapa mjini.
Majengo Kanamai.
Majengo Kanamayo.
Ah.
Safi sana. Ni tabia gani yenye uipendi kabisa kwenye nyumba za kupangisha?
Mwezapangisha mambo ya kutongozana bibi za watu, mambo ya kuombaomba vitu ambavyo havistahili ku.
Kwanza tuanze na ushitongozi wa bibi kwa nyumba za kupangisha.
Yeah.
Au jamaa kamchukulia hatua gani?
Huyo jamaa nilimpiga alafu nikataka kumuua lakini polisi akawa karibu na kufika pale.
Au sio?
Ah.
Alafu ni kitu gani chenye wapenda kuombombwa sana kwenye nyumba za kupangisha?
Ambayo nina kina
Chenye wapenda kuombombwa sana tu wanapenda kukombombwa sana kwenye nyumba za kupangisha.
chumvi hivi. Mara mpata jamaa anasema mzee bana naomba hii. Anaomba paka makocha na masofa nini, shaelewa?
Jamaa naomba mpaka masofa.
Ah, paka naomba paka masofa, napata paka masufuria, aibu yani. Chumvi, yani tena haipendezi kabisa, nani haistahili kabisa yani mzee.
Haipendezi tabia. Sana tabadilisha jamaa.
Ah, sawa sawa bro.
Pamoja sana brother. Wanakuita nani?
Abute.
Abute.
Yes.
Kutoka mtaa gani?
Mi tu ni student mtaa.
Au sio? Tabia gani uipendi kwenye nyumba za kupangisha kabisa?
But for most instances unapata ati for example umekuja na dem kwa keja ama ploti. Saa ni kiasi kiasi wa madhe wanaanza kupiga kelele hapo nje, ama for example mshakosana, alafu sasa umekuja na dem mwingine. Saa after hapo dem ashajikata, unasikia tu majirani anakuita ati nakwambia ati hii tabia yako ya wasichana kuleta kwa ploti hatupendi. Sasa unashangaa kwani utakaa na dem moja forever, haiwezi make.
Bwana. Haiwezekani. Kwa hivyo anaudhi sana mama kufuatilia fuatilia watu.
Ah, sipendi sana kabisa kabisa.
Au sio? Sorry, kata hiyo.